Na excuse ni comfort zone. Yanasema da bana, mimi nimeshindwa kujenga kwa sababu mshahara wangu mdogo sana. That's a proper excuse. Kwa sababu inakucomfort, na excuse huwa inatucomfort, yani inakubembeleza ujisikie kuendelea kujisikia raha ukiwa pale. Unachelewa, mimi hamna shida, nimechelewa bana, msamehe tu. Kesho tena you do the same. Bwana wa majeshi atafanya. Lina, mchungaji. Bwana anafanya, lakini lazima ufanye na wewe, si ndio? Lift huwezi kukutana nayo nyumbani. Lift unakutana nayo wapi? Barabarani. So you have to get started. Sasa kuna watu wanasubiri tu wateja wapige simu. Like serious. You have to get, uende ukawakutana nao kule kwaone, si ndio?
Yes, karibu sana Mr.
Nashukuru sana.
Ladies and gentlemen, karibuni sana. Hii ni nPoint na leo tuko na Mr. Charles Nduku. Subiri nimpe muda Mr. Charles Nduku atuelezee anafanya nini na atupe historia kidogo, amefikaje hapa alipofika na kwenye hiki kiti alichokaa hapa leo hii.
Okay.
Yes.
Kwanza nashukuru kwa nafasi ya hii. Hongereni nPoint kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kutupa zaidi ya habari. Maana mnatufundisha, mnatu entertain. Yeah, mimi naitwa Charles Nduku, ni mwandishi, ni baba, consultant, ni trainer. Tuna kampuni inaitwa Africa Brain Diet ambayo inafanya training kwenye corporates, kwenye upande wa personal branding, stress management, emotional intelligence, customer service, sales na vitu vingine vingi. Kwa hiyo kampuni imekuwa ikifanya sasa kwa miaka 7 kwenye market na tumehudumia makampuni mengi sana, makubwa, madogo na wajasiriamali wengi sana. Tunafanya uandishi wa vitabu, nimeandika vitabu vitatu, personal branding, how to sell yourself in 1 minute, na kingine cha juzi tumekizindua mwezi wa 4 cha People by People, namna ambavyo nani. So mimi nimefika hapa kwa kuamini ninachokifanya, kwa sababu mimi nimetoka kwenye familia ambayo ni wasema ni humble beginning, mwanzo kidogo wa chini sana, lakini kwa sababu nilikuwa na imani kubwa sana ya kile ambacho nilikuwa nakiamini. Kwa baada ya chuo nilipomaliza nikaondoka, nilisoma UDOM, nimaliza chuo nikaja Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam nikakutana na watu ambao walinifundisha kazi, kwa sababu lazima ujifunze namna ya kufanya kazi. Kutana na marehemu RUGE Mtahaba akanisaidia namna ya kufanya kazi, akanifundisha vitu vingi sana. Akaniintroduce kwa watu wengi. Lakini baada ya hapo nikaweza kufungua kampuni na kuweza kuanza kufanya kitu ambacho nakifanya sasa hivi. Lakini ilikuwa out of passion na belief kwamba napenda na lakini naamini kwamba in due time ita make. Na mimi nilikuwa naamini muda mrefu kwamba umaskini ambao unatoka kwenye familia hauwezi kuisha kwa sababu ya mshahara. Kwa hiyo nikawa natamani sana kutafuta nafasi ambayo naweza ku exercise uwezo wangu kwa level ya juu sana.
Safi sana.
Yeah.
Kwenye kuongea kwako inaonekana kama unajuana na watu wengi, hata kwenye mazingira ya kuja hapa ofisini kwetu unaweza kuona kwamba una connection. Labda unaweza ukatuambia ni kuna umuhimu gani kujuana na watu na kujuana na watu sahihi kwenye industry ambayo wewe unafanya kazi.
Okay, jamani, baraka zinatoka kwa watu. Mungu anatoa baraka kupitia watu. Kwa hiyo mimi ninaamini sana kwenye kutengeneza mahusiano na watu, kwa sababu mwisho wa siku watu wananunua watu, watu wanafanya kazi na watu wanaowafahamu. Kwa hiyo wazungu wanasema your network is your net worth. Yani network yako ulionayo ndio thamani yako ulionayo. Kwa hiyo mimi ni muumini sana wa kutengeneza mahusiano ambayo yana tija. Na kuhusiana hapa sizungumzii tu mtu ambaye anayekuzidi, ni mtu yoyote yule, kwa sababu kila mtu ana kitu cha kukusaidia unless wewe hujakiona tu. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nakiamini sana ni uwezo wa kutengeneza mahusiano ambayo yanaishi, mahusiano hai, kwa sababu unakuta watu wengi wanakutana na mtu anachukua namba yake ya simu, baada ya pale nini kinaendelea. Kwa hiyo nafikiri nasema mahusiano sio collect contacts, mahusiano ni kuyahudumia, kuya service. Na kuya service ni gharama, lazima ugharamikie muda, utagharamikia resources, utakutana na vitu vingi, na ukutana na mtu aidha ni baraka au ni atakufundisha. Kwa hiyo ukutana na mtu atakufundisha kama mmeshindwa kwenda mbele, lakini utachukua somo, au mkiendelea mbele basi atakubariki na kile ambacho anakufanya. Kwa hiyo mimi naamini sana kwenye principle ya kutengeneza mahusiano kwanza.
Lakini pia najua vitu viko kwa watu. Kuna watu wanakaa wanasubiri wateja wapige simu, wateja waje. Doesn't work that way. So upande huu vitu vinakutokea, things happen to you this side. Vitu vinakutokea wewe. Yaani utajiuliza kwa nini uko hapa? Mimi mwenyewe sijui, yani hata wewe hujui umefikaje hapo. Upo kwenye kikoba hata uelewi umeingiaje. Yaani sijui niliingiaje. Hichi kikoba hichi kinanitesa. Yaani vitu vinakutokea wewe. Jamani, duniani hapo ukitaka kuwa tajiri ni uwe na uwezo wa kutatua matatizo tu basi. If you're given a target ofisini hapo, ukipewa target bana, tunaomba utuletee wateja watano wa experiential marketing kwa mwezi. Ukaleta saba, wewe tunakutaka kwa sababu umeenda beyond instructions. Lakini ukileta watano, hatushangai kwa sababu that's what we expected you to do. Na ukitaka kuwa the best person, yani hata hili swali la kwangu na kwako, kila assignment ukipewa jiulize, what else do I do extra on this? Ukilijibu hilo swali unakuwa tu, yani wewe unakuwa promotion is ahead of you. Yani kwenye every assignment you are given from now, swali jiulize tu, what else extra do I do kwenye hii?